Na tunaomba wananchi msiwe mnapoteza muda sana wa kuwasilisha malalamiko kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tuna vyombo na taasisi ambazo zipo katika kusimamia masuala ya maadili. Pengine utulaumu tu kwamba nilimletea Jaji Mkuu suala hili akashindwa kulitekeleza, hapo ruksa, kwa sababu kuna kamati za maadili, kuna tume ya utumishi wa mahakama, kuna tume ya Jaji Mwangesi ambayo kila mtumishi wa umma akikiuka maadili anapelekwa kule. Kwa hiyo hamna sababu ya wananchi kulalamika na kuwabebesha mzigo viongozi wa kisiasa katika jambo ambalo linaweza kupatiwa ufumbuzi katika swala la sheria. Tunapotuhumu rushwa mahakamani, tukumbuke vile vile tunatuhumu nchi, kwa sababu watu wa nje wanaiangalia Tanzania, hawaiangalii mahakama. Unaposema mahakama wala rushwa, wao wanajua ni mfumo mzima wa utawala, kwa sababu kuna vyombo ambavyo vinatakiwa kusimamia rushwa ambavyo havichukui uamuzi. Kwa hiyo tuleteeni, tutazifanyia kazi. Tukishindwa mpige kelele. Mkutano huu ni nafasi sio tu kwa watumishi wa mahakama, lakini vile vile kwa wadau mbalimbali, kwa sababu tathmini tunayofanya inagusa sekta zote za uchumi, inagusa siasa, inagusa huduma za umma. Kwa hiyo yale yote ambayo yatazungumzwa katika mkutano huu ni mambo ambayo tutahakikisha kwamba vile vile yanafika katika mihimili mingine ili iweze kutuelewa zaidi. Vile vile, mgeni rasmi, mkutano huu ni fursa kwa majaji wa mahakama ya rufani, mahakama kuu, kwa sababu mara nyingi shughuli za maboresho zinapofanyika, mara nyingi waheshimiwa majaji huwa wanajikita zaidi kwenye majalada. Kuna mambo mengi sana ya kimaboresho ambayo yanaendelea, wanakuwa hawayajui, kwa sababu wao mara nyingi wanatumia muda wao mwingi kusikiliza mashauri. Kwa hiyo hii vile vile ni fursa ya wao vile vile kusikiliza kwamba yale majalada wanayoyashughulikia yanahusu maisha ya watu, yanahusu uchumi, yanahusu mali. Kwa hiyo kuna pamoja na kwamba hutakiwi kuangalia kwamba haya majalada yanahusu nini, lakini lazima utambue kwamba unaposhughulikia jalada unashughulikia uchumi, unashughulikia maisha ya mtu, unashughulikia mali ya mtu, na chochote utakachoamua kinaweza kuwa na faida au kinaweza kuwa na hasara kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tunapokuja kwenye shughuli za maboresho, wote inabidi tufahamu kwamba maboresho tumetoka wapi, tunakwenda wapi.